Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Dalindi Media, popote tunakufikia.
Ni katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya ambapo maonyesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane kwa mwaka 2023 yanaendelea katika viwanja hivi, ambapo NHIF na wao ni washiriki katika maonyesho haya ya Nane Nane. Tumefika katika banda hili kuweza kuzungumza nao. Tunataka kujua wakulima wanafaidika vipi sasa wakiwa na bima ya NHIF. Tutakwenda kusikia mengi.
Sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tuko kwa ajili ya kuwaelimisha Watanzania kuhusiana na umuhimu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ama umuhimu wa wananchi kuwa na bima ya afya kabla ya kuugua ili waweze kunufaika na bima ya afya. Tunajua wote kwa uhakika ya kwamba ugonjwa unakuja bila taarifa, na ugonjwa unapomjia mtu wakati huo anaweza akawa hana fedha mfukoni. Hivyo tukaona kwamba hata katika maonyesho haya yanayowalenga wakulima, wakulima wanahitaji kuwa na bima ya afya ili wakati wote wawe na uhakika wa matibabu na kuwa na mipangilio mizuri ya fedha wanazozipata kutokana na kilimo, kwa sababu mipangilio itakuja pale ambapo wataweka fedha kiasi kwa ajili ya kuwa na bima ya afya, ambapo akishachangia mara moja kwa mwaka mzima anakuwa na uhakika wa kupata huduma za matibabu, na changamoto ya maradhi inapotokea kwake au kwa familia yake au kwa watoto wake, anakuwa na uhakika wa kuwa watapata matibabu kwa sababu tayari alishachangia kidogo kabla maradhi hayo hayajaja. Kwa hiyo inamsaidia kuweka malengo ya maisha yake, lakini pia inamsaidia sasa pale changamoto itakapotokea hatachukua fedha zake ambazo alikuwa amepanga kwa ajili ya mipango ya maendeleo kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Badala yake bima yake ya afya, kadi yake ya NHIF ataitumia kwenda kupata huduma za matibabu. Na mtu anapokuwa na kadi ya NHIF anapata huduma za matibabu kuanzia ngazi ya zahanati mpaka katika hospitali ya taifa. Na hii tunazungumzia vituo vyote vyenye vilivyosajiliwa na watu binafsi, lakini pia kuna vile ambavyo vimesajiliwa na serikali, hata vile ambavyo vimesajiliwa na madhehebu ya dini. Lakini pia mkoa wowote ule ambapo atakuwa na kadi yake anaweza kupata huduma katika vituo zaidi ya 9,000 vilivyosajiliwa na NHIF kuhudumia wanachama wake. Kwa hiyo tuko hapa, vifurushi vya bima ya afya vimetengenezwa kwa ajili ya kila mtu, awe ni mtoto, awe ni mtu mzima, awe ni mfanyakazi ambaye haingii kwa utaratibu wa waajiri, anaweza akajiunga yeye na familia yake na wakapata manufaa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kualika hata katika maonyesho haya waweze kufika. Na katika maonyesho haya tuko maeneo tofauti tofauti. Tuko hapa kama maonyesho ya kitaifa hapa Mbeya katika viwanja vya Mwakangale, lakini pia tuko katika maonyesho ya Nane Nane yanayoendelea katika kanda, mfano Dodoma tupo Simiyu, tupo Tabora, tupo Morogoro, tupo Arusha, Dodoma pia tupo na Lindi pia maonyesho kama haya na NHIF tuko katika viwanja hivyo. Lakini katika maonyesho haya tunafahamu kuna swala la magonjwa yasiyoambukiza. Tulisema tutumie nafasi hii pia kuwaelimisha wananchi kuhusiana na umuhimu wa kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza ambayo yamekuwa yakikua kwa kasi na yakiwapata wengi na kuwasababishia kushindwa kuendelea na maisha ama kushindwa kuendelea na huduma zao za kujenga uchumi. Hivyo katika maonyesho haya tunapima kisukari, tunapima shinikizo la damu na tunapima uwiano wa urefu na uzito ili kumshauri mtu sasa kiafya ili aweze kuwa na mtindo bora wa maisha ambao utamsaidia kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza.
Naitwa Jimmy Mengere, ni mzazi wa watoto wawili. Mimi na familia yangu tumejiunga na bima ya afya. Moja ya kitu ambacho nataka kuja kutoa ushuhuda ni jinsi gani kati ya mtoto wangu, kati ya watoto wao wawili, mmoja alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa mmoja unaitwa neutropenia. Ule ugonjwa ni unasababisha mtoto kupata homa mara kwa mara. Kiukweli nitabaki kusema kwamba nisingekuwa na bima ya afya nisingeweza kumudu zile gharama za kumtibia yule mtoto.
Mtoto alikuwa anapata homa na wakati mwingine alikuwa analazwa mpaka miezi 3 Muhimbili. Na of course naijua Muhimbili karibu ya watoto wote kwa sababu mtoto wangu alikuwa anatibiwa pale kwa mara nyingi. Na angalia zile gharama ambazo nilikuwa zinatakiwa kulipwa nalipa mimi ambazo zinalipiwa na bima ya afya, unaona kabisa kuna utofauti. Kwa hiyo mimi natoa ushuhuda, mtoto kuwa na bima ya afya kwa watoto inasaidia sana mzazi kupunguza gharama za matibabu.
Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Dalini Media, popote tunakufikia.